Chadema sasa yaja kivingine, yaweka kando kauli zake za kugomea uchaguzi. Vigogo wajichimbia vijijini kufanya maandalizi. John Mnyika aanika kinachoendelea, asema muda mwafaka ukifika kamati kuu itafanya tathmini. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4, lakini hapa si vibaya kama nitamnukuu Bwana John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yeye amenukuliwa na gazeti hili akisema, kwa sasa nitoe wito kwa taifa, kama kuna mtu ana dhamira ya kugombea kijiji, kitongoji au mtaa, aende kwenye tawi lake au kata yake atoe hiyo nia ili aweze kushiriki ujenzi wa chama na ashiriki kwenye haya mapambano yaliyopo mbele yetu, anasema John Mnyika.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi bwana hawatapiga chenga tena kwenye chaguzi.
Hawatasusia.
Umetumia neno susia.
Kuna Kiswahili kile kizuri hapa.
Hawatasusa.
Ndio. Kwa maana
Hawatasusa. Oh, ukisusa ndio twala.
Na wakisusa wenzao wanakotafuna.
Wamejifunza kwamba kipindi ambacho katika chaguzi mbalimbali wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisusa, wenzao CCM wakala.
Ndio. Wakala.
Chadema walivyosusa CCM wakala.
Wakala.
Kwa maana hiyo ni kwamba wale wenye nia labda ya nafasi fulani wanatakiwa kwenda kwenye ofisi
Ndio.
Za chama huko.
Za chama.
Ah, okay.
Huko kwenye mitaa, huko kwenye vitongoji, kwenye vijiji huko wanakotoka, ili wakaendeleze mapambano ya chama katika masuala mbalimbali, na ili
Wanakotoka.
Yeah.
kama kutakuwa na namna fulani ya taratibu zianze kufanyika mapema, Kunyosha nyosha t-shirt za chama, kunyosha nyosha mashati ya chama,
Zianze kufanyika, ndio. Ndio.
Waanze kupiga pasi.
Ndio, waanze kupiga jogging.
Hivi wanaita combat, wanaita magwanda.
Wanaita ile Magwanda.
Nini? Wanaita magwanda. Maana wamesema hii nchi muda wa kuvaa suti haujafika, ni mwendo wa gwanda tu.
Magwanda tu.
Lakini sisi tunawakumbusha kwamba sasa tunawakumbusha kwamba bana, ukisusa wenzako
Naam.
Watakula.
Wanakula.
Ukisusa wenzako watakula.